Tuache chachandu chachandu zingine. Maanake kauli zenye dira zimetolewa, alafu kunatokea vimaneno vimaneno vingine. Tuache chachandu chachandu zingine. Kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais na maelekezo aliyoyatoa yanatutosha kutupeleka mbele. Yanatosha kutupeleka mbele. Wengine wanasema tumesikia kauli lakini hatuna imani, tunataka tuone vitendo. Kazi ya urais si kama tofali useme utamuona siku moja anabeba tofali hivi uone ndo kitendo kile pale amekifanya. Haya maelekezo aliyoyatoa ndio yameshaanza kufanyiwa kazi, na wengine wameshaanza kutoa ushahidi kwamba akaunti zimefunguliwa. Wengine wameshatoa ushahidi kwamba kesi hii imefutwa, kati ya yale ambayo alikuwa ameyatolea maelekezo. Na sisi wasaidizi wake tayari tunaendelea kuyafanyia kazi, na kila taasisi ambayo inaguswa na maelekezo imeingia kazini kuyafanyia kazi. Askofu Gwajima yuko hapa, angeweza kutuambia walikuwepo wale waliokuwa na mashaka mashaka, wasaidizi wa Yohana akawatuma, nendeni mkamuulize, hivi yule ni yule tuliyekuwa tunamngojea au tuendelee kumngojea mwingine? Wala hakuwajibu kuwa ni mimi, akawaambia tu vipofu wanaona, viwete wanatembea, wakoma wanatakaswa, na akasema heri mtu yule ambaye hana mashaka nami. Sasa na wale ambao wana mashaka mashaka tuwaambie ni huyu huyu, hakuna tunayemngojea. 2025 tunaweka koma tu, lakini safari inaendelea, nukta ni mpaka 2030. Mheshimiwa Spika, wengine wanadiriki mpaka kurusha mishale mpaka kwa hayati. Hali hivyo wengine wanarusha rusha mishale. Mwacheni mzee apumzike.
Na kuongezea, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tena apumzike kwa amani.
Mheshimiwa Spika, nashukuru tena, apumzike. Amemaliza kazi yake. Amemaliza kazi yake serikalini, amemaliza kazi yake duniani. Tuliosalia ndio tuna kazi, tuna wajibu sisi, tunalifanyia nini taifa letu? Si utaratibu wa kiucha Mungu, si utaratibu wa kiucha Mungu kumrushia mishale mtu ambaye ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo kwa dira hii, na nirudie tena, twendeni tuchape kazi, kazi iendelee, na twendeni kila mmoja awajibike katika eneo lake ambalo anawajibika kufanya kazi ili tuweze kutekeleza ipasavyo.